Trader lazima ujue ni lini kusubiri, lini kuingia, na wakati gani kuweza sasa kuepuka kuingia, na wakati gani ambapo alignment imebadilika. Na hii ndio institutional framework. Tukiangalia sasa msingi wa moduli hii ni execution is decision quality. Professional execution depends on context. Tukianza na context, kwa sababu hii ndio sehemu ambayo, ama tuseme hii reality ndio sehemu ambayo inawatenganisha watu wasiojua soko na watu wanaoweza kutengeneza pesa sokoni. Watu wengi hujifunza liquidity, market structure, displacement, sentiment, funding, yields na alignment, lakini execution professional inajengwa na hivi vitu vitano ambavyo tutaanza kuvitazama tukianza na context. Context inajibu swali la niko kwenye mazingira gani? Hili ndio swali la kwanza kabisa. Professional trader haanzi kwa kutafuta entry, anaanza kwa kutafuta mazingira, anaanza kwa kutafuta context. Kwa mfano, liquidity condition inaonesha, maana yake anajiuliza sasa kwamba liquidity condition inaonesha tuko kwenye hali gani? Je, ni abundant ama ni tight? Je, yield zina support gold kwamba iweze kupanda ama zina support iweze kushuka? Vipi kuhusu DXY? Ina confirm ama inapinga direction ya gold? Market iko trending ama iko ranging? London imekuja baada ya Tokyo. Maana yake sasa tukiingia London kwamba imekuja baada ya Tokyo ili kufanya nini? Kuendeleza kile ambacho Tokyo ilikuwa inakifanya ama imekuja kufanya reversal. Context ndio inayotoa ramani ya kutrade. Bila context, sweep inaweza kuwa buy, sweep hiyo hiyo inaweza kugeuka kuwa sell, kutegemeana na mazingira. Ndiyo maana Kim inasema market structure bila context ni taarifa pungufu. Kwa hiyo tukiiweka kivitendo kabisa, kabla ya kuingia trade lazima ujiulize kwamba market environment ni ipi? Je, tulisema kwamba soko letu ni mnada. Je, mnada unajaribu kwenda wapi? Kupandisha price ama kuishusha price? Nani anaonekana kuwa yuko under pressure? Ni buyer ama ni seller? Ukijibu hayo maswali, maana yake ndipo inakupa nafasi ya kuendelea mbele, na ukishindwa kupata majibu ya hayo maswali, maana yake hakuna trade. Nimesema tutatazama vipengele vitano. Cha pili ni alignment. Alignment inatuonesha sasa kwamba je, vitu vyote tunavyoviangalia vinatuambia hadithi moja ama kimoja kinachenga hivi, kingine kinasema hivi hapa. Kwa hiyo context inaweza kuwa bullish, lakini alignment ndiyo inayo confirm, ndiyo inayothibitisha. Professional trader hatafuti ushahidi unaoungana, hatafuti ushahidi ule wa kuungaunga tu kwamba mambo hayana ule mwingiliano. Mfano, unataka kubuy gold, sentiment inaonyesha kwamba ni bullish, positioning inaonyesha kwamba sio overcrowded longs, DXY inaonyesha ni weak, yield zinaonyesha zinashuka, price inaonyesha bullish acceptance. Kwa hiyo auction, mnada sasa, kwamba unaonyesha buyers ndio wako in control, maana yake hapo kuna alignment, hapo alignment ipo. Lakini ukiona kwamba gold ni bullish, DXY bullish, yield bullish, funding inaonyesha kuna funding stress, maana yake soko linatoa ujumbe unaojichanganya. Professional trader, maana yake hapo hauwezi kuingia trade, utapaswa usubiri. Kanuni ya Kim tulisema alignment ndiyo trade, divergence maana yake subiri. Kipengele cha tatu ni timing. Timing ni nini? Timing ni muda sahihi wa kufanya kile ambacho context na alignment vimeonyesha. Hiki ndicho wengi wanakosea. Wana bias sahihi, wana alignment sahihi, lakini timing ni mbaya. Mfano, gold ni bullish,